Ripota wako wa zamu leo niko location na hapa ninapiga story na mchambuzi wa soka nchini Tanzania GEOFF LEA kuweza kugusia yale ambayo yamejiri weekend hii. Hapa ni kama round up tu tunaifanya hapa kwa sababu Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa huko wamefanikiwa kufanya vizuri. Simba yeye kwa mara ya kwanza takriban miaka mingi sana imepita kushinda akiwa ugenini, tena kwenye mchezo ambao ana uhitaji, imekuwa ni muda mrefu kidogo, lakini Young Africans naye akifanya maajabu pale Benjamin Mkapa kwa kuweza kumpiga TP Mazembe goli 3-1. Moja kati ya story ambazo zimekuwa gumzo sana nchini Tanzania kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwa Simba na Yanga. Bila kusahau Mapinduzi bwana inaendelea pale visiwani Zanzibar. Watanzania wengi, mimi nina uhakika kwamba michuano hii mpaka itaisha, watu wengi sana watakuwa wanapata taarifa kwamba michuano inaendelea kwa sababu mapokezi yake yamekuwa ni ya utofauti sana. Sijajua ni ushiriki wa timu ambazo zimeteuliwa ama mambo yamekuwaje.
Timing yake imekuwa sio.
Timing, eh? Okay, lakini pia michuano ya CHAN pia tunaisubiria hivi punde itaendelea mwezi huu, lakini pia itatamatika mwezi Februari. Mimi naitwa Morris, niko hapa na GEOFF LEA kuweza kupiga story mbili tatu kukupitisha kwenye roundup kwa yale ambayo nimekugusia kwa uchache. Mzee wangu, tuko vizuri?
Safi kabisa, mambo yaendaje?
Fresh. Hivi mpaka tarehe 15 mtu kumtakia heri ya mwaka mpya.
Nadhani kwa mwezi wote wa Januari ina apply hiyo, hasa kama mlikuwa mjihai kuonana pia.
Sawa. Ni
Japo mimi kiimani, unajua tuna imani, tunaamini vitu tofauti. Mimi kwa siku za karibuni nimeondokana na utaratibu wa kuwatakia watu heri ya mwaka mpya.
Okay, kwa nini?
Ni story ndefu na hapo umekuja kunihoji mambo ya michezo, lakini unajua mimi nasoma sana vitabu. Kwa hivyo of late kuna kitabu nilikisoma kikanionyesha historia, maanake huwa kuna wakati unajiuliza kwamba kabla ya mambo ya New Year, Christmas, hivi zamani watu walikuwa wanaishije? Ya, kwa hiyo kuna information fulani nilizipata ambazo zimeniondoa katika ule mfumo wa kawaida wa kufikiria. Kwa hiyo sawa, tunatakiana kila la heri ya mwaka mpya, lakini kama mtu ukijua hasa haya mambo yalikoanzia, na wewe utashawishika kuamini kama mimi. Kwa hiyo mimi namtakia kila mtu siku njema asubuhi ikifika, lakini tunakoelekea nitaacha kuwatakia watu heri ya mwaka mpya kwa sababu nimesoma na kuelewa hii dhana ilikujaje, lakini ni mambo ya kidunia ambayo inabidi tuende nayo hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Ni sawa nikisema kwamba we ni mmoja kati ambao wanaamini mwisho wa dunia ni mtu kufa.
Mimi siamini kama mwisho wa dunia ni mtu kufa, kwa sababu kwenye imani tunaambiwa kwamba kuna maisha ya baadaye yapo, ambayo kama wewe ni mtenda dhambi utaenda motoni, kama wewe ulikuwa mtu mwema utaenda mbinguni, na hayo ni maisha ya baada ya kufa.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, sisi tulikuwa tunachagiza tu kwenye hilo. Bwana, tuko vizuri lakini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Yeah.
Bwana, wiki iliyopita tumetazama michuano ya CAF Champions League lakini pia michuano ya CAF Confederation. Tukianzia kwenye michuano ya CAF Champions League, Young Africans ambao walikuwa baada ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi kupata alama moja, hesabu zilikuwa kali sana kwamba washinde mechi zao zote, na kuna baadhi walikuwa wanabedha kwamba bana, nyinyi hesabu msipige hesabu, mnyama Simba tayari keshakusanya alama 6 tayari, shinda mechi zako bwana, usishinde mechi kwenye makaratasi. Lakini ameenda uwanjani dhidi ya TP Mazembe juzi, amefanikisha hilo, ameweza kukusanya alama 3. Ni kama Young Africans anaenda kutimiza kile ambacho wanayanga wanakitegemea. Pengine kwenye tathmini ya kile ambacho kimefanyika juzi, kwako wewe, ulitegemea kwanza boli la namna ile, ulitegemea matokeo ya namna ile, ama ulitegemea mpira wa aina gani na matokeo ya design gani kulingana na timu zote mbili na historia za timu zote mbili kwenye michuano hii?
100% mimi nilitegemea, kwa sababu unajua niliyaona maandalizi ya klabu, na uzuri sisi hapa kama media house kama Crown FM tulikuwa na kampeni maalum ya kuwaunga mkono Yanga katika shughuli za hamasa kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hiyo unajua hizi timu zetu kwa utaratibu ambao wanakuwa nao, kuna baadhi ya vitu vikifanywa vile vitu huwa vinashuka mpaka kwa wachezaji, including haya mambo ya hamasa. Kwa hiyo watu walivyoona, kwa mfano Mashabiki, wasemaji na baadhi ya maafisa wa Yanga kina Priva, kina Abdulaziz, kina Ali Kamwe wanacheza kwenye mvua na mashabiki, unaipata ile hamasa kwamba mwananchi ana jambo lake, mwananchi ana jambo lake anataka kulifanya. And of course mazingira yalikuwa sahihi pia kulingana na mpinzani ambao alikuwa anacheza naye. So yes, mimi nilitegemea kwamba Yanga anakwenda kushinda ile mechi, that's one. Lakini pili, matarajio yangu yalikuwa pia kwa sababu niliuona mchezo wa ugenini ule ambao Yanga alipata sare. That was a game ambayo Yanga walicheza vizuri kuliko mwenyeji. That's a game ambayo Yanga waliongoza kuanzia ball possession mpaka kwenye nafasi kubwa za kufunga na aspect nyingine nyingi za mchezo. Kwa hiyo walikosa tu matokeo desirable kwao, lakini kimsingi Yanga walitakiwa ile mechi washinde. Sasa kwa hiyo hesabu zilikuwa zinaingia vizuri tu kwamba wamecheza vizuri ugenini, they are playing the same team nyumbani. This time around wanatakiwa waongeze kile ambacho hakikuongezeka. Na nilizungumza, kuna watu nilizungumza nao hapa Ijumaa, nikawakumbusha kwamba kwenye mchezo wa TP Mazembe na Yanga ambao ulichezwa Lubumbashi, wachezaji bora wanne wa mchezo siku hiyo walikuwa ni wachezaji wa Yanga. Watatu walikuwa ni defenders na mmoja alikuwa ni attacker ambaye ni Pacome. Defenders kwa maana ya Dickson Job, nadhani yao alicheza kulia pamoja na Baka na Pacome ambaye kwenye mechi ndo alikamilisha dribbles nyingi, alitengeneza nafasi kubwa. Kwa hiyo ambacho nilisema ni kwamba this time around wachezaji wengine sasa nao waingie kwenye reckoning, tuone nini ambacho kinaweza kutokea. And you saw it, Mzize magoli mawili, Aziz Ki alifanya vizuri. Yeah, kwa hiyo ni game ambayo mimi mategemeo yangu yalikuwa kwamba Yanga anakwenda kushinda.
Okay. Moja kati ya performance mzuri sana tulishuhudia pale Benjamin Mkapa, lakini watu wengi sana walikuwa wanawimba ubora wa Clement Mzize na kuwapa kongole baadhi ya mashabiki, kuwapa kongole viongozi wa Yanga kwamba hongereni kwa kuwanyima Wydad Casablanca mshambuliaji wetu. Pengine tugusie kwenye kiwango cha Clement Mzize. Ni Mzize ambaye tunamuona msimu ukitamatika kuendelea kuwepo ndani ya Yanga, ama unamuona Mzize ambaye akistep up kwenye kutafuta changamoto mpya nje ya Tanzania?
Binafsi mimi natamani kumuona anacheza nje. Unajua huwa kuna fahari ambayo kama shabiki wa soka unaisikia ukimuona mchezaji anacheza kwenye timu ya nje, mchezaji wa Kitanzania. So yes, mimi natamani nimuone Mzize anacheza kwenye klabu kubwa barani Afrika ama Europe, lakini kama pia ndoto zake imeandikwa kwamba zitimie akiwa Yanga, pia hakuna baya, kwa sababu at the end of the day Yanga ni timu ya mpira wa miguu na interest kubwa za Yanga ni kushinda competitions mbalimbali. So kama wakiamua kubaki na mchezaji wao kwa malengo hayo, hakuna shida, kwa sababu at the end of the day hawajamteka nyara, hawajamsikia bunduki wala panga. Amekwenda pale kwa sababu yeye anaipenda ile klabu, amekwenda pale kwa sababu ana kipaji ambacho kinastahili kuitumikia klabu yenye kaliba ya Yanga. Kwa hiyo A na B yote ni majibu sahihi, kwa maana kwamba mimi matamanio yangu leo hii kama Mwenyezi Mungu akinitokea usiku ananiambia bana, unaweza ukawish vitu vitatu katika mpira wa Tanzania, na hivyo vitu mimi nikavigrant. Kimoja wapo Mwenyezi Mungu mbariki Clement Mzize asajiliwe kwenye klabu kubwa kama Ahli au Zamalek au Esperance. Of course sina hakika sana kuhusu Europe kwa sababu naelewa complications zilizoko, ndio maana naishia kustick, lakini kama hata huko pia it's possible, yes, ziko timu ambazo anaweza kwenda kucheza na akaonyesha kipaji chake, kwa sababu as a country tunahitaji wachezaji wengi wanaocheza kwenye soka la kulipwa. We need that kwa sababu ligi yetu, with all due respects kwa haya yanayoendelea, lakini bado haijafikia level ya kumdevelop na kumaintain kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo the expectation is kwamba kama akienda kucheza sehemu kubwa atakuwa na kulingana na hiyo sehemu. So yes, mtu yoyote mwenye akili sawasawa atatamani kumuona Mzize anafanya vizuri, lakini pia if you ask me, itakuwa kitu kikubwa kwa mfano Yanga wakitoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika alafu Mzize ni top scorer. Kwa hiyo ambacho pia mimi natamani ifike wakati ambao Clement Mzize pale Yanga yeye atakuwa ndio starting striker ambaye anaanza na kucheza mechi zote, kwa sababu umri wake pia unaruhusu hilo. So yeah, ni swala la kungoja na kuona.
Okay. Kutokana na performance anayoonyesha bingwa mtetezi safari hii ambaye ni Al Ahly, Na kiwango cha timu hizi zingine akiwemo Yanga ndani yake. Unaiona Yanga iki step up kwenye hatua inayofuata kutokana na mazingira?
Yaani unauliza hivyo kwa sababu umemuona Ahli hachezi vizuri ama maana yako ni ipi?
Yes, amekuwa ni ana matokeo, mfano kwenye hizi mechi za pili amekuwa na matokeo kidogo ya kuvutana na shati.
No, lakini kama wewe ni mwanafunzi wa historia ya mpira wa Afrika, maisha ya kawaida kabisa kwa Al Ahly.
Okay.
Kwani umesahau kuna wakati Ahli amefuzu akiwa nyuma ya Simba kwenye kundi? Lakini tu kwamba atakuwa kwenye moja ya nafasi mbili za juu, zile mengine mwachie yeye mwenyewe.
Okay.
Yaani usimwangalie hivi ukaona ukahisi Ahli ni shughuli nyingine tofauti kabisa. Yaani kwa sababu kundi walilopo sio jepesi, unajua eh? Kundi waliloko sio jepesi kwa sababu angalia pale kuna Orlando Pirates, former champion, kuna CR Belouizdad, kuna yeye mwenyewe, alafu kuna Stade Abidjan.
Kuna yeye mwenyewe.
Stade Abidjan unaweza ukamuondoa kwa sababu baada ya mechi 4 yeye ana pointi 1, lakini kuwepo kwenye lile kundi walilokuwepo sio jambo jepesi, lakini jambo ambalo unaweza ukajiaminisha, au kama una nyumba ya urithi unaweza ukaiweka rehani kwenye mambo ya kubeti. I can assure you kwamba Ahli watafuzu kwenda hatua ya mtoano. Sasa hapo Ahli ndo biashara yake inaanza.
Okay.
Yaani wewe unaweza ukafurahia wewe kuongoza kundi aliloko, alafu yeye akaja akakupiga kwenye fainali.
Okay.
Sawa, mimi nitakukumbusha msimu ambao kuna msimu kwenye hatua ya makundi timu bora ilikuwa ni Raja Casablanca. Raja ile ambayo iliifunga Simba nje na nyumbani na ugenini. Sawa. Immediately baada ya ile hatua ya makundi kwenye robo finali Raja alikutana na Ahli. Yeye ndo alifungwa nyumbani na ugenini. Umeelewa? Kwa hiyo na uzuri Ahli ni kwamba hizi timu ambazo tunaziona sisi ni wababe Afrika wanamuogopa Ahli. Yaani yeye ndo mbabe wao. Yaani Ahli ni mbabe wa wababe hapa Afrika. Kwa sababu ukiangalia hata safari yake, kwa mfano msimu uliopita anakwenda kutoa ubingwa, kwenye robo finali alicheza na Simba, kwenye nusu finali akacheza na TP Mazembe, kwenye finali akakutana na Esperance. Umeelewa? Kwa hiyo Ahli nafasi yake, ndio maana ulipomtaja mimi nikakuuliza kwamba unauliza hivyo kwa sababu umemuona yuko nafasi ya pili au kwa sababu gani? Yaani wewe nafasi ya Ahli wewe achana nayo. Wewe kama ukijua atapita hapa kwenye hiki kizingiti atapita, kwa sababu wewe just imagine sasa hivi wanajadili kuterminate mkataba wa mtu kama Percy Tau.
Ni swala la muda.
Klabu zingine zote hizi zinazocheza hapa hazina mchezaji wa level ya Percy Tau, lakini Ahli wao wanaona kwamba huyu mtu tushamaliza juisi alionayo, ni muda wake kuondoka.
Right.
So level ya Ahli sio ya kuizungumzia na wala usio, unless labda kama hii hatua mpaka kufikia hapo angekuwa mwisho kwenye kundi, yes, lakini anaweza akawa mwisho, ila tuangalie wakati hatua ya makundi inaisha ile atakuwa wapi.
Okay. Bana.
Yeah, lakini kwa kufocus kwenye swali lako, bado ubingwa wa Afrika ni mgumu kwa klabu zetu. Kwetu sisi ushindi ambao tunatakiwa tuendelee kujivunia ni kuendelea kuwepo kwenye hii hatua, kwa sababu Watanzania ni kama wamejisahau, na sisemi hivi kwa ubaya, watu wasinielewe vibaya, lakini utawala wa klabu za North Africa barani Afrika kwenye soka la vilabu ni mkubwa sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye makundi ya kombe la shirikisho hili la sasa hivi, sawa, yote kiongozi kwenye kundi ni timu ya North Africa. Na ukienda kwenye kundi D kuna timu mbili za Misri, Zamalek na Al Masry, mmoja namba 1, mmoja namba 2. Ukienda kwenye Champions League, Pyramids, Esperance anaongoza kundi, FAR Rabat anaongoza kundi, sawa. Ahli anashika nafasi ya pili, Raja Casablanca anashika nafasi ya tatu kwa kutofautiana pointi moja na anashika nafasi ya pili, sawa. Unaye mtu kama Belouizdad ambaye yuko nafasi ya tatu kwenye kundi aliloko Ahli. Kwa hiyo utawala wa klabu za North Africa ni mkubwa na sio, hauwezi kumalizika leo wala kesho.
Okay.
Umeelewa? Ukiangalia kwa mfano kwenye shirikisho huku kuna mtu anaitwa Berkane, kashinda mechi zote 12. Anaongoza ligi ya Morocco msimu huu, ana nafasi ya kutoa dabo. Berkane huyu huyu katika misimu mitano iliyopita amebeba hii kombe la shirikisho mara mbili. Kombe hili la shirikisho sasa hivi bingwa wake ni Zamalek. Sawa?
Kwa hiyo ni watu ambao,
Ambaye Zamalek finali tunakumbuka alifika na nani?
yes, watu ambao kwa namna moja ama nyingine kwenda kuliachia soka la Afrika ngazi ya klabu itakuwa ni ngumu sana.
Ya, kwa hiyo Watanzania wasijisahau, yani sisi timu zetu bado.
Kwa sababu unajua hizi kama kuna timu saba kwenye kombe la shirikisho zinatoka North Africa, ambako ukiunganisha kwa mfano na hawa kina Sfaxien ambao hawafanyi vizuri, idadi tu ya timu ambazo zinashiriki kutoka North Africa inamaanisha kwamba uwezekano ni mkubwa wao kushinda kuliko, manake timu sehemu ambayo inatoa idadi nyingi ya timu, zile timu kwa ubora walionao wanakuwa na nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo sisi level yetu bado ni ya kuendelea kushiriki, kuendelea kuitafuta nusu fainali with time, kwa sababu hata hawa hiki tunachokiona kwa Ahli sasa hivi kimejengwa na muda. Ahli ukiangalia kwa mfano decade ya mwaka 90 mpaka mwaka 2000 walikuwa wafanye vizuri sana kwenye michuano ya Afrika, lakini katika kufanya huko vizuri, kutofanya huko vizuri, utakuta kuna fainali alifika, utakuta alichukua kombe la washindi, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho amekijenga kwa miaka mingi. Sisi wa Tanzania ukweli ni kwamba historia ya consistent performances katika hatua za mbali za michuano ya kimataifa hatujafikisha hata miaka 10. Yani ndio kuanzia ile mwaka 2016 Simba anaanza kuwa serious mpaka mwakani ndio miaka 10 itakuwa inatimia. Lakini kuna timu ambazo zimepotea katika miaka ya karibuni kama Wydad. Do you want to tell me kuna klabu ya Tanzania ambayo ina kaliba ya Wydad kwenye michuano ya kimataifa, hata kama Wydad hayuko kwenye mashindano mwaka huu? Kuna yeyote ambaye ana kaliba ya Zamalek?
Japokuwa walipotea ila
Na katika kupotea huko Zamalek ni kwa sababu ashiriki Champions League, lakini kapotea ana kombe la shirikisho, yeye ndo bingwa mtetezi. Umeelewa? Kwa hiyo hata Zamalek hata apotee vipi, hawezi kupotea kiasi cha kwamba ashiriki kabisa haya mashindano. Na hii ni dominance ambayo ameijenga kwa muda, yani haijajengwa kwa miaka 10 au imejengwa throughout time zaidi ya miaka 50. Ukirudi kwa mfano katika decade ya kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 90 utakuta Ahli kuna kombe alibeba pale, sawa. In that same decade Tanzania ukija klabu zetu zilikuwa zinafanya nini kwenye michuano ya kimataifa, zilikuwa zionekani kabisa, sawa. Kwa hiyo watu wasijisahau, tusijijengee ile sense of entitlement, yani kuona kwamba sisi tunastahili kuliko wengine, sawa. Hatujafika bado hiyo level, lakini ni level ambayo tunaelekea kuifikia, kwa sababu pia tuko katika era ambayo mambo yanatokea kwa haraka. Unajua, even though muda unakwenda kwa kasi ile ile, lakini maendeleo na teknolojia iliyoko means kwamba ni rahisi kufikia mafanikio sasa hivi kuliko ilivyokuwa 30 40 years ago. Lakini sasa mind hiyo kauli ina apply hata kwa kina Ahli pia na Esperance, hai apply kwetu peke yake pia, sawa. Lakini ndio hivyo, ambacho namaanisha tu ni kwamba tusijipe matumaini ya uongo. Mimi katika maisha yangu huwa sipendi kujipa matumaini ya uongo. Yaani naona kabisa kwamba hiki kitu uwezekano ukifanya ni mdogo, alafu naendelea kujiconvince kwamba inawezekana. Hapana, mi I like telling myself the truth. Kwa hiyo tuendelee kuzijenga timu zetu, kwa sababu iko siku tutafika, lakini hiyo siku bado haiko karibu kama ambavyo tunafikiria, lakini pia haiko mbali kama yalivyokuwa maisha ya zamani.
sawa. Ambaye sasa jana wababe ambao walikuwa wanapigania nafasi ya kwanza na ya pili walitoa na jasho bwana jana bila bila, ama walitoa sare,
Moja moja.
MC Alger anachukua alama moja, anaongeza pale, anakuwa na alama 5, nafasi ni ile ile ya pili. Nafasi ya tatu Young Africans akiwa na alama zake 4. Nafasi ya kwanza kule tayari na tayari kashajikatia tiketi Al Hilal kwenda hatua inayofuata. Kuelekea kwenye hatua inayofuata kulingana na mlinganyo wa timu na aina ya mechi zilizosalia, tunaweza tukaiona Young Africans ikitoboa kwenye hili kundi.
Of course possibility ipo, lakini tukiwa kweli ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo yalipatikana katika michezo ya mwanzo. Na matokeo ya sare ya 1-1 yamempa Al Hilal uhakika wa kufuzu, pasipo tu kujua kwamba anafuzu kwenye what position, nafasi ya kiongozi wa kundi ama nafasi ya runner up. Kwa hiyo na zaidi ya hapo, yale matokeo yamecomplicate mechi zilizobaki za Yanga. Sababu Yanga anasafiri kwenda Mauritania kucheza na Al Hilal na wana mechi ya nyumbani dhidi ya MC Alger. Pointi moja ambayo wameipata nani wa MC Alger imecomplicate mchezo wao dhidi ya Yanga kwa kuupa umuhimu zaidi kwao. Kwa hiyo inawezekana, lakini sasa si pointi ambayo pia waliipoteza Al Hilal katika mechi dhidi ya MC Alger Imeucomplicate mchezo wa Al Hilal na Yanga, kwa maana imewapa Al Hilal ulazima wa kushinda ule mchezo. Lakini usisahau pia kwamba TP Mazembe naye bado yuko mashindanoni, kwa sababu suppose TP Mazembe kama anashinda mechi zake mbili zilizobaki, hiyo itatokea kwa gharama ya mtu mwingine ambaye atabaki, kwa sababu watakuwa wanafikisha nadhani pointi 8, kwa sababu sasa hivi wana pointi 2. Sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio chepesi sana, kwa sababu unacheza mechi zako, lakini unaangalia mwenzio pia anafanya nini, kwa sababu kwa mfano kama huyo MC Alger amebakiza mechi mbili, moja na Yanga, nyingine na TP Mazembe. Umeelewa? Kwa hiyo naye ana interest na mchezo kati ya Yanga na Al Hilal. Kwa hiyo ni situation ambayo iko a bit complicated kwa sababu matokeo hayakupatikana katika michezo ya kwanza, hasa katika mchezo ambao timu ilicheza nyumbani na haikupata ushindi.
Yanga ilifanya maajabu hapa msimu uliopita dhidi ya Belouizdad, akala hapa chuma nne. Waarabu hawakuamini macho yao kwamba kitakuja kutokea kutokana na kile ambacho Yanga walifanyiwa kule ugenini. Msimuni kama inajirudia hivi, akiwa ugenini amepigwa chuma mbili za kutosha. Unategemea ama tutegemee kuona kile ambacho kimefanyika mwaka jana kitajirejea mwaka huu tena kwenye performance ambayo Yanga ameshaionyesha tayari kwa mechi za hivi karibuni?
Wao wanachotakiwa kufanya ni kushinda tu mechi zao. Yani it's a simple formula, shinda mechi zako, alafu uombee mengine ya kuendea sawa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinatokea barani Afrika ni kwamba formula ni nyepesi, wewe shinda mechi zako za nyumbani in spite of kitu kilichotokea kwenye mechi ya ugenini. Kwa mfano nakumbuka wakati Simba anafungwa bao 5 na AS Vita, lakini wao ushindi wa 2-1 nyumbani ukawa na faida kuliko ushindi wa goli 5 wa AS Vita. Kwa hiyo it happens, inaweza kutokea, lakini ni jambo ambalo sio rahisi. Alitokuwa rahisi. Kwa hiyo ni swala la kuishi kwa matumaini, kwa sababu at the end of the day ni mashindano, na kwenye mashindano anything can happen. Kwa hiyo hatuwavunji moyo Yanga, inaweza kutokea, lakini hata isipotokea it's all good, watajipanga na msimu ujao they'll come back stronger, kwa sababu haya mashindano si yapo tu.
Sawa. Jana tukashuhudia kombe la shirikisho likiendelea, mnyama Simba akifanya maajabu pale ugenini. Sikumbuki ilikuwa lini mara ya mwisho Simba anamfunga Mwarabu ugenini. Ni muda mrefu naweza nikasema hivyo. Anamnyoa pale Mwarabu Jean Charles Ahoua, anafunga goli. Wenyewe wanasema ni goli kali sana katika mashindano au katika mchezo wa jana. Pengine kwenye mchezo wa jana wewe uliutazama ni mchezo wa namna gani? Simba ulitegemea Simba anaenda kupata competition ya kutosha kutoka kwa Sfaxien ama ulitegemea kile ambacho kimetokea kitaenda kutokea jana?
Na unajua mpira wa miguu huwa vitu havijitokezi tokezi tu. Yaani ukiangalia aina ya matokeo kwa mfano ambayo yanapatikana, utagundua kwamba kuna pattern ya hayo matokeo tayari ilishajijenga. Goba muangalie Sfaxien. Jana alikuwa anapoteza mechi yake ya 4. Mbili kapoteza ugenini, mbili kapoteza nyumbani. Sawa. Muangalie TP Mazembe. Mechi aliyopoteza dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi ya 4 anapoteza. Sawa. Muangalie kwa mfano Al Hilal anapata point 10 lakini alishashinda 3 kabla ya hapo. Sijui kama unaiona pattern hapo imejengeka. Kwa hiyo matokeo hayatokei hewani, kwa maana kwamba yes, Simba walikuwa bora, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo they had to win kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambayo iko very disorganized. Wana kocha mpya ambaye ni kocha interim tu, na at the end of the day pia huyo kocha hata aina ya substitutions ambazo alikuwa anazifanya, kwa mfano mimi nilikuwa natangaza hii mechi kwa DStv. I was shocked kuna sub alifanya kipindi cha pili mapema ambazo zilidhoofisha timu yake kwa sababu aliwapunguza wachezaji ambao walikuwa threat sana kipindi cha kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo ni matokeo ambayo pattern yake ilishaonekana. Na hata hiyo pattern pia jana Simba ni mechi ya tatu alikuwa anashinda. Kwa hiyo ndio hiyo pattern ninayokuonyesha kwamba ilikuwepo, inajengeka na unaiona. Kwa hiyo nadhani wamerahisisha kazi yao ya kuitafuta hatua ya mtoano kwa sababu Siamini kama Simba wanaweza wakacheza mechi mbili zilizobaki dhidi ya Constantine nyumbani na dhidi ya Bravo ugenini ambapo hawatapata at least pointi moja ambayo wanahitaji ili wafuzu kwenye hatua inayofuata. The only thing ambayo itakuwa haijulikani ni kwamba wanafuzu wakiwa mshindi wa kundi, wanafuzu wakiwa washindi wa pili, lakini si jambo la muhimu ni kwamba angalau wamejiweka katika path sahihi ya kuelekea kufuzu.
Sawa. Tunaweza tukawatoa Sfaxien ambao tayari wamepoteza na hawana nafasi yoyote hata kama wengine wakapoteza poteza.
Nafasi ni finyu sana.
Tunaziangalia hizi timu tatu. Bravos ana alama zake 6, Simba 9 na pale ambaye yuko juu naye ana alama zake 9. Tuangalie kwenye hizi nafasi tatu hizi. Simba anaenda kucheza na mtu ambaye kwanza anahitaji uongozi wa timu, lakini Constantine anahitaji uongozi wa timu mpaka mwisho, lakini pia Simba huyo huyo anahitaji pia naye kumaliza wakati akiwa na nafasi nzuri, huku akiwa na vita ya kuweza kumbakisha Bravos kwenye uwanja wa ugenini. Tunaliona kundi gumu kwa namna gani, ama ni sawa na kundi ambalo alioko Yanga?
No, I'll tell you something. Unajua kila timu ina ugumu au wepesi wa kundi unaendana na malengo ya timu na kile ambacho walipanga kukiachieve na kile ambacho wanaamini wanastahili kukiachieve kwa historia yao. Ukiangalia Bravo, Bravo ni timu mpya, hatukuwahi kuwasikia kwenye hatua ya makundi previously. Sawa, kwa hiyo hiki walichokifanya kwao kwa sasa hivi ni ndio the biggest achievement katika historia yao kwenye michuano ya Afrika. So kama wakitoka, let's say wametoka kwenye hii hatua, watatoka kama washindi pia, kwa sababu for them kushiriki tu haya mashindano kwa mara yako ya kwanza kwenye hatua ya makundi na ukaachieve point 6 sio kitu kidogo, so you can take that, kwa sababu huwezi kuniconvince kwamba wale Bravo wakati mashindano yanaanza they were fooling themselves kwamba bwana, sisi tunaamini tunastahili kutoka salama kwenye hili kundi, tunastahili labda kufika fainali au nusu fainali au kubeba kombe lenyewe. Kwa hiyo ukiangalia malengo ambayo amejiwekea Bravo, anaweza akatoka na bado malengo yake akawa ametimia. Ukiangalia Simba, wao lengo lao ni kuendeleza kawaida yao ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, which they are set to achieve. Ukiangalia kwenye kundi pia kuna mtu kama Constantine ambaye ni timu ya North Africa, lakini wamekuwa nyuma ya timu zingine za North Africa ambazo ni bora. Sababu tukitaja club za Algeria tutamtaja Usma ambaye alibeba kombe juzi, tutamtaja JS Kabylie, tutamtaja ES Setif, tutataja timu nyingi, yani hata CR Belouizdad, MC Alger, lakini sio Constantine ya Tunisia namaanisha, ambako kule wababe ni kina Esperance, kina Etoile, kina Club Africain, umeelewa? Ukija kwa Sfaxien ni timu kubwa, lakini hawajakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo kwa wao inawezekana mechi ya jana ndio imeua matumaini yao na wanarudi na kujaribu kurescue msimu wao kwenye ligi labda. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, nadhani kwa mujibu wa tukitumia formula ile ile, unajua kwenye maisha mi huwa napenda kutumia formula ya sheria ya wastani, the law of averages. The law of averages, wewe ukiuangalia mwaka wako uliopita na kile ambacho ulikiachieve, kuna uwezekano mkubwa utarudia vitu vile vile ulivyoviachieve mwaka jana mwaka huu, kama sio kuviongeza. Ukivipunguza hasa hapo itakuwa ni shida nyingine, lakini cha kwanza ambacho wewe unadaiwa ni kumaintain kile ulichokifikia. Sasa kwa mujibu wa law of averages, ukiangalia walichokiachieve Simba na Constantine ni vigumu kuharibika kwenye mechi mbili zilizobaki, as long as tayari hiyo pattern ilishajengeka kwenye hizi mechi nne zilizopita. Ndio maana nakwambia kwamba I think at the end of the day Constantine na Simba watafuzu regardless ya kile ambacho kitatokea.
Okay.
Yeah.
Bwana, tunasimama upande gani sasa kwenye asilimia za kufuzu kwa klabu zetu mbili, tunazipa asilimia ngapi?
I think kwa Simba unaweza ukasema 75, 80, kwa Yanga asilimia 30, which means kwamba kuna asilimia 70 ambazo wanaweza wakapambana zikapatikana. Haijaisha, lakini bado nafasi ipo.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Bwana, mimi nilikuwa napiga story hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, GEOFF Lea, ambaye yeye amefunguka vitu vingi. Tumefanya round up kwenye kile ambacho kimetokea weekend iliyopita ya jana. Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu, nyuma ya kamera niko na director Moji, na hii ni Kishamba TV. Endelea kusubscribe, kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii huko kote tunatumia kama Kishamba Media.